Katika mishemishe za kukutana na watu ambao wametoboa, hiyo ni jambo mojawapo. Lingine ni lipi ambao umejifunza na watu ambao kweli wamejipata?
Wealth people.
Yeah, wealthy people.
Nidhamu. Watu wengi wenye hela, mzee wangu, wana nidhamu sana. Wana nidhamu kupita maelezo. Yaani wana nidhamu ambayo nidhamu yetu times 10. Kingine wana akili sana. Akili yetu times 10. Wale amini mimi nakwambia, hakuna tajiri mjinga. Tajiri yote unayemwona mjinga, basi vile unavyomuona mjinga, wewe ni mjinga mara 100 yeye unavyomuona. Hakuna tajiri mjinga, sababu mzee wangu hela haikai kwa mtu mjinga. Unaelewa? So kuna kitu kafanya kupata ule utajiri na kuna kitu kakuzidi, either usubutu ama sacrifice, kujitoa.
Kujitoa.
Yani kuna maumivu kayapitia kupata kile ambao wewe huwezi kuyapitia, na kuna kujitoa kajitoa, na kuna kafara ni sacrifice ameifanya yeye kuwa pale ambao.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona tajiri tu yuko pale ujue mzee wangu wewe ni wetu mheshimu, na ana heshima sana. Sana.
Wengi wa
Na kingine chochote unachoweza kumwambia tajiri kama hajawahi kukifanya basi amekiexperience au ashakuona, ama chochote unachomwambia anajua mwisho kitaishije. Wewe sasa hivi mtafute tajiri yote mpekee proposal, uone kama atakubali. Ujue kashajua hii itaenda uishe. Hii itaenda. Ndio hata hamna tajiri yote atakayekubali kupokea proposal inayomhusisha kutoa hela. Niamini mimi, atapokea proposal ambayo wewe na yeye muweke hela pamoja mfanye. Sio eti 1% ifund. Ukiona na ifund kakupa, shika kafanya. Lakini eti ukampigishe kitabu mawazo yako hela yake, ajua unakuja tu kunipiga. Kwa ukiona kakupa, kaamua kufund hiyo kitu, kapenda tu kwamba dogo katoboe, lakini sio tu kwamba uta benefit. Never. Haiwezekani hiyo kitu. So iko nimejifunza ni matajiri, matajiri ni masmart kichwani na wana nidhamu sana, sababu they have nothing to fear. So level juu ya kuwa na nidhamu maana yake ni kuto huna cha kuogopa. Hata mwanafunzi ambaye ana akili zaidi darasani ni mwanafunzi ambaye utaona sio mwoga. Haogopi walimu sana, ogopa nini? Nimeandika, nafaulu, sasa nikuogope nini mwalimu? Na mwanafunzi mwoga zaidi ile ambayo liliboga kichwani, halijaandika, halijafaulu, ogopa kuchapwa. Same applies, ukiona jitu oga zaidi kwenye maisha ni halina hela, ogopa matajiri tu, farafara, utachaje kuogopa watu. Yeah, so yeah.